Simama na ametulia na watazama wana Tabora.
Pa Omar Jobe kwangu mimi leo naona amecheza vizuri sana kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ukiangalia Simba leo wakati wametoa kikosi chao walikuwa wanacheza kwenye muundo wa 4-2-3-1 na ili kuna mstari wa shambulia wa viungo watatu ambao ni attacking midfielder, lakini mbele yao kulikuwa na laini ya mshambuliaji wa mwisho ambaye alikuwa ni Pa Omar Jobe. Kwa hiyo ukitazama kwenye mfumo, yeye ndo alikuwa anaonekana mshambuliaji tegemeo, mshambuliaji kinara ambaye anasimama kwenye hiyo system kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapasia mpira kwenye nyavu pale ambapo atapata nafasi. Na yes, Jobe alifanya hiyo kazi. Ukitazama mpaka sasa mechi ambazo amecheza ni takriban mechi tatu. Mechi mbili aliingia akitokea sub na mechi ya leo ameanza. Na kwenye mechi ya leo sio tu kwamba Pa Omar Jobe amefunga goli, lakini namna ambavyo amecheza kwenye mchezo wa leo alikuwa na kiwango kikubwa sana. Simba leo wakati wanaishambulia Tabora United walikuwa wanaishambulia kwa muundo wa 2-4-4, na kwenye hiyo 2-4-4 Jobe alikuwa kwenye mstari wa nne ya mwisho ambayo kulikuwa na mshambuliaji yeye akiwepo mmoja, lakini alikuwepo Saido, alikuwepo Kibu pamoja na Chama. Na wakati Simba inashambulia alikuwa anafanya vitu vya msingi sana. Cha kwanza ni mchezaji ambaye uwezo wake wa kukaa na mpira na kupasiana na wachezaji wenzake ana uwezo huo, lakini Jobe kuna muda anaweza akachukua mali akakaa nayo kwa tafsiri ya mpira akasubiri mchezaji mwingine wa Simba akaja akampasia. Lakini ni moja ya watu ambao uwezo wao wa kukimbia kwenye spaces, kutafuta nafasi ya kufanya scoring, Jobe ana uwezo huo. Kwa hiyo Simba kipindi ambacho wako on the ball, unaona Jobe ni mzuri kwenye kuzitafuta space kwa ajili ya kufunga, na ndo maana hata goli ambalo alifunga lilotokana na mpira wa set pieces sio tu lilikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu alisoma movement ya mpira akajua ajiposition vipi ili aweze kufunga, kwa sababu sifa mojawapo ya mshambuliaji yoyote duniani ili aweze kufunga goli ni lazima aweze kujitengenezea chumba ambacho yeye atakuwa huru kuweza kupasia nyavu, na ndo ambacho Jobe alifanya kwenye goli la leo wakati Simba walikuwa wanatengeneza mashambulizi kuelekea kwenye goli la Tabora United, ingawa goli alofunga ilikuwa ni mpira wa kutenga. Lakini nilipenda sana Jobe jinsi ambavyo alikuwa anacheza kwenye muundo ambao Simba walikuwa wako hawana mpira, tunasema wako kwenye off the ball phase. Tulikuwa tunamuona Jobe na namna ambavyo alikuwa anahusika kwenye matukio ya msingi, kwa sababu Simba bila mpira walikuwa wanaanza kupress na 4-2-4. Kwa Simba bila mpira walikuwa wanazuia kwa pressing ya 4-2-4, na kwenye mstari wa watu wanne mbele wa kuzuia Simba walianza kufanya pressing na watu wanne, alikuwepo Kibu, alikuwepo Chama, alikuwepo Saido pamoja na Pa Omar Jobe. Mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaenda ku wa press masenta back wawili wa Tabora United alikuwa ni Pa Omar Jobe. Tulikuwa wote tunaona jinsi ambavyo Simba ikiwa ina mpira anaenda kuanza kutia pressure kwenye hao masenta back wawili au kwenye line nzima ya ulinzi ya Tabora United. Kwa hiyo bila mpira Jobe unaona ni rana mzuri, anakimbia, anaweka pressure kwenye space, anaweka pressure kwenye mtu, anaweka pressure kwenye mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye leo amefanya kazi kubwa sana kipindi ambacho Simba haina mpira, kipindi ambacho Simba ina mpira. Kwa hiyo tukiangalia trend yake kuanzia kwenye mechi ya kwanza, mechi ya pili, Na mpaka leo mechi ya tatu naweza kusema amekuwa na masterclass performance na ni mchezaji ambaye anaonyesha kweli huko alikotoka kwenye mechi 73 ambazo alichangia magoli 51, inaonekana kweli hizi takwimu zilikuwa ni za kwake na Simba kwa namna moja ama nyingine walistahili kumpata mchezaji huyu. Ingawa football ina vitu vingi, hatuwezi kusema yote, lakini kwa jinsi ambavyo amecheza kwenye hizi mechi tatu ni mmoja wa wachezaji ambao unaona kuna uelekeo chanya sana kwenye klabu ya Simba. Kwenye gemu ya Azam, Pa Omar Jobe mimi naona ana nafasi kubwa ya kuanza kwa sababu ni mchezaji ambaye amefunga magoli mawili consistently kwenye mechi mbili, kwa sababu mechi ya Tabora haikuwa mechi rahisi, ni mechi kubwa, alikuta Tanzania Bara, lakini bado aliweza kupasia mpira kwenye nyavu. Na itategemea pia kwenye system ya mwalimu na jinsi ambavyo Simba watakuwa wana train, kwa sababu mara nyingi kwenye hizi mechi kubwa kunakuwa na vitu viwili. Siku zote walimu wakiwa wana train, wana train kwenye general training, mazoezi yale tu ya kila siku, lakini kunakuwa na specific training, mazoezi maalum kuelekea kwenye mechi. Na kwenye hayo mazoezi mara nyingi wachezaji wanaoperform wanaonekana wanaweza kumsaidia mwalimu, wanaweza kupata nafasi. Sasa Jobe ukichukua performance zake kwenye mechi tatu zilizopita na kama pia ataperform vizuri tena kwenye mazoezi na akamshawishi mwalimu, mimi bado kimsingi naona ana nafasi kubwa ya kuweza kucapitalize na kupata nafasi kwenye mchezo dhidi ya Azam ambao utachezwa pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba.